Somo la leo ukisoma kwenye kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 13 mstari wa 55, Mathayo 13 mstari wa 55. Sitasoma, lakini ile sehemu ya kwanza kwenye huo mstari inamtaja Yesu kuwa mwana wa seremala, inamtaja Yesu kuwa mwana wa seremala. Na somo la leo pia, somo fupi la huu muda linasema mwana wa seremala, mwana wa seremala. Walikuwa wakijiuliza Wayahudi na kusema, je, huyu si mwana wa seremala? Si mwana wa seremala. Unajua Yesu kabla hajaja ulimwenguni angeweza kuchagua familia yeyote. Familia zilikuwa ziko nyingi. Kuna familia za wavuvi, kuna familia za wafugaji, kuna familia za wakulima, kuna familia za madaktari, walikuwepo tangu zamani. Kuna familia za kikuhani. Angeweza kuchagua moja kati ya hizo. Haikuwa lazima ichaguliwe familia ya seremala ndipo Yesu azaliwe hapo. Haikuwa lazima. Lakini kwa sababu wakati mwingine huwa tuna overlook, kwa hiyo tunaweza tusione kile ambacho kimejificha ndani ya Yesu kuzaliwa kwenye nyumba ya seremala. Na kuna kitabu kimoja kizuri kinaitwa Tumaini la Vizazi Vyote. Huwa mimi nakiita Shauku ya Vizazi Vyote, nikitranslate kutoka kwenye Kiingereza chake The Desire of Ages. Kile kitabu kinaelezea maisha ya Yesu akiwa anafanya kazi yake hii ya seremala kama mwana wa seremala. Na kwa kuwa wakati bado yuko chini ya uangalizi wa babaye alifanya hii kazi, haikuwa kupoteza muda. Haikuwa kupoteza muda. Tukumbuke Yesu ni Mungu, na akiwa yuko ulimwenguni aliishi kama mwanadamu kamili, lakini kama Mungu kamili. Kwa hiyo hakuwa anapoteza muda kama wengine wanavyoweza kufikiri kwamba pale alikuwa anapoteza muda kukaa walau akue aweze kuendelea na shughuli zake. Kuzaliwa kwenye familia ya seremala kulikuwa na sababu. Lakini nataka niwapitishe kwenye kitabu cha Isaya 13. Isaya 44, Isaya 44 mstari wa 13. Hii nitasoma Isaya 44 mstari wa 13. Biblia inasema, seremala hunyoosha uzi, huiandika kwa kalamu ya mate, hutengeneza kwa randa, huandika kwa bikari, huifanya kwa mfano wa mwanadamu, sawa sawa na uzuri wa mwanadamu, ili ikae nyumbani. Nitarudia, seremala hunyoosha uzi, lakini huandika kwa kalamu ya mate. Leo sasa hivi teknolojia imekuwa, huenda utofauti upo tofauti na zamani. Huitengeneza kwa randa, huandika kwa bikari, huifanya kwa mfano wa mwanadamu, sawa sawa na uzuri wa mwanadamu, ili ikae nyumbani. Nimewahi kumtembelea rafiki yangu mmoja kwenye karakana yake. Yeye ni seremala na anaishi Dar es Salaam. Pindi nimemtembelea nikakuta anatengeneza meza na kuna vipisi vya mbao vikabaki na vingine vilionekana kuwa damaged, vina makovu. Na akaja mama fulani ambaye anataka kuni, huyu huwa anachoma samaki pembeni tu. Akamwambia, sasa hivi vipisi vya mbao vitumii tena fundi, nipatie. Akamwambia, hivi ninavitumia. Akamwambia, utavitumia wapi hivi? Mbona vinaonekana vibovu? Akamwambia, siku nikitengeneza kitu kupitia hizi mbao nitakuja kukuonesha kwamba nimetengeneza. Basi akawa hakumpa. Lakini nikamuuliza, nikamwambia, mbona hizi mbao zinaonekana kuwa mbaya? Kwa nini usimpatie tu? Akanambia, rafiki yangu, sikia nikwambie, kwa seremala hakuna mbao mbaya. Hizi nimezinunua. Hizi nimezinunua zote. Kwa hiyo kuzitupa ni hasara. Hizi nitazitengeneza, na itakapofikia kuzitengeneza nitazichana vizuri, nitaipiga msasa, nitaipiga randa, nitapiga polish, na ukikutana nacho huwezi kujua kama ni kile ulichokiona hapa chini. Na ukweli, kama baada ya wiki alitengeneza kiti kwenye moja ya viti alivyopewa kazi ya kutengeneza viti vya dining kwenye meza ya dining. Na uzuri nilipopita akaniambia, nimefurahi kwamba umefika haya maeneo, ngoja nikuoneshe kiti ambacho nimetengeneza kutoka kwenye vile vipande vya mbao vilivyobaki. Na nikaona huwezi kujua wala huwezi kudhani. Akaniambia kulikuwa kuna mti huko pembeni kwenye karakana yake. Akaniambia, ukiangalia huu mti unaona nini? Nikamwambia mimi naona mti na napata oxygen. Akaniambia mimi nikiangalia huu mti naona stuli. Nikiangalia huu mti naona sofa. Nikiangalia huu mti naona kabati. Nikiangalia huu mti naona meza. Naona furniture nzuri zimekaa mezani, watu wanaziangalia. Sema wow. Anyway, unaweza kuongelea zaidi kwa sababu ni field yako. Sasa akanielezea mchakato wa kutafuta mbao zinazofanya kazi. Ananiambia tukienda kuna mbao tunakutana nazo ni mbaya, na hawa watu ni kwa sababu uzuri tunakuta wameshatutengenezea, lakini wapo wanaoenda kabisa porini kutafuta likiwa gogo, gogo ambalo ukiliangalia na magome yake na lilivyo huwezi kuona kama kuna kitu cha thamani kinaweza kutoka hapo. Lakini wanapolileta kabla halijachanwa bado ni gogo, wanaanza kulikata kwa vipimo ili kwa kuzingatia ni nini wanataka kutengeneza. Wanaanza kuchana mbao, wanaanza kutoa papi zile fito kwa vipimo, na baadaye ikitoka kwenye kuchanwa, kwa sababu inajulikana inataka itengenezewe nini, inapelekwa inapigwa randa, alafu inapigwa msasa, baadaye inakatwa kwa vipimo, inaunganishwa, kinatokea kitu cha mwisho ambacho tunaweza kukitazama. Haya yalikuwa ni maisha ya Yesu. Anajua wanaenda msituni kutafuta mbao na wanaileta kwenye karakana. Kuna gogo, watu wakiliona wanaona nini kinaweza kutoka kwenye hili gogo? Nini kinaweza kutoka hapa? Lakini Yesu alipotazama, kwa sababu ni mzoefu kwenye ile kazi, aliona samani inayoweza kukaa ndani. Aliona furniture ambayo inaweza kukaa ndani na mtu akafurahia, akakaribisha wageni wake wakafurahi kuona. Akitazama chochote haoni kama kinafaa kutupwa, bado kina uwezo wa kufanya kazi kwa sababu kimenunuliwa, kimegharimikiwa, kimeingia gharama kuletwa mpaka hapa kilipo, kwa hiyo hakifai kutupwa. Nazungumza kuhusu nini? Wakati ambapo huwa tunajiona tuko chini na tunajiona hatufai, Yesu anasema nimekununua kwa damu ya thamani.
Amen. Amen.
Na kwa sasa ulivyo, watu wakikutazama ambao wao sio maseremala, wanaweza wakakuona gogo, wanaweza wakakuona kipande cha mbao ambacho kwao hakina kazi, lakini mimi nikikutazama ninakuona, ninakuona, ninakuona ukiwa unafaa sana. Maana Yesu huwa anaona the final product. Na ukweli ni kwamba wewe ambaye unapitia hii hali sasa hivi, ikiwa Yesu angekupatia nafasi ya kukutana na yule ambaye amekuandaa kuwa, mnaweza mkabishana, kwa sababu wako wale watu ambao sasa hivi ukiwaangalia unatamani kuwa kama wao, ambao ukiwaona unaona kama hauna hadhi ya kuzungumza nao. Sasa vile alivyokuandaa kuja kuwa baadaye, laiti kama walau angekuonesha tu kidogo vile ambavyo ungepaswa kuwa na vile ambavyo unapaswa kuwa na anavyokuandaa kuwa, huu mchakato anaokutengeneza ili uweze kuwa, ungeogopa kuonana na yule ambaye umeandaliwa kuwa, kwa sababu ni watu wawili tofauti. Ila mchakato wa kutengenezwa ili uwe huwa unakuwa ni mgumu. Na sisi mara nyingi kwa sababu tunatumia macho ya nyama kujitazama, huwa tunaangalia ule mchakato, ile process. Na ni kama mfua dhahabu anapoitengeneza dhahabu, na najua huenda tumesoma kwenye vitabu kadhaa, anapoifua dhahabu huwa anaitengeneza Anaimold, anaiingiza tena kwenye tanuru, anaiyeyusha, anaitengeneza, na final product ambayo anasema hii inaweza kuipeleka kwenda sokoni ni ile ambayo akijiangalia anaona sura yake, maana inang'aa, na yule mfua vyuma anaona sura yake katika ile dhahabu, anasema hii imekuwa safi, naweza kuipeleka. Na Yesu anapokuwa akitumold, akitutengeneza, pale anaposema sasa uko tayari, ni pale ambapo ndani yetu anaona sura yake. Na huu mchakato huwa sio rahisi, kukata mti, kuitengeneza mbao, kuishape ikae sawa, kuikata kwa vipimo kama inavyotuambia, inavyotuelekeza Biblia kupitia kwenye Isaya, anavyofanya vipimo na baadaye kuviunganisha na mbao nyingine kiweze kutokea kitu. Huu mchakato huwa ni mgumu, na ndipo saa kuna wakati tukijiona tunajidharau, tunasema Yesu, siwezi kusimama na wale watu, maisha yao ni mazuri, wanapendeza kuonekana. Yesu anasema mwanangu, haujui, laiti ningekufumbulia macho yako ya rohoni uone vile unavyokusudiwa kuwa. Yule ambaye unapaswa kuwa usingeweza kukutana naye ukiwa na hii hali ya sasa hivi. Kwa ninakutengeneza kwenye hii njia uendelee kuwa imara. Wakati utakapofika pale juu uweze kukabiliana na yale ambayo yako pale juu, maana tayari umekuwa imara. Na kazi ya kuunganisha zile samani ili ziweze kuonekana kuwa na mvuto haijawahi kuwa rahisi. Tembeleeni kwa hawa makapenta mtaona haijawahi kuwa rahisi. Lakini watu wakikuangalia kwa kukukatia tamaa, Yesu anakuangalia kwa matumaini, kwa sababu yeye haoni kile wanadamu wanachotazama. Na ni Biblia inasema kwamba haangalii muonekano wetu wa nje, ila utu wa ndani. Tunakumbuka kisa cha Daudi. Baba yake alipomwangalia na ndugu zake walipomwangalia, it's a mere person, yani ni wa kawaida kwao. Lakini Mungu alipomwangalia anajua kile alichomwandaa. Laiti Daudi aliyekuwa mchungaji akichunga mifugo wa baba yake angefunuliwa aone akiwa amekaa kwenye kiti cha kifalme, angeogopa kumuona. Yaani angeogopa kukutana na Daudi ambaye ni mfalme. Lakini Mungu alilitunza akijua kule anapopaswa kumpeleka, kule anapopaswa kumfikisha. Ila sasa kwa sababu wakati mwingine shetani ana tendency ya kukuza tatizo, na tatizo linapokuwa kubwa kwenye mioyo yetu linatujengea hofu, na hofu ikizidi inatupa msongo. Na ukweli ni kwamba kuna watu walio wengi hawafikii pale ambapo Mungu alikusudia wafikie mpaka wanakufa. Kwa sababu gani? Cha kwanza, wamekuwa na hofu. Biblia inasema wazi, waoga hawataenda mbinguni. Ukishaanza kuwa na hofu na maneno ya Mungu unatilia shaka kile anachokuambia, utabaki kwenye ile hali yako ya kawaida. Maana Mungu huwa hana namna ya kulazimisha watu. Huwa anataka mtu ambaye atatembea kwa nidhamu na kumwamini ili afikie pale anapotaka. Kwa hiyo hofu inapozidi inatujengea msongo, msongo unatuletea magonjwa, yanatuchelewesha kufikia pale ambapo Mungu alikusudia. Anachokitamani tu ni imani kwamba we are in a process. Sasa sisi ndio tunaoweza kumruhusu ichukue muda gani kufikia pale ambapo amekusudia tufike, kwa namna ambavyo tunamwamini na kujisalimisha kwake kwamba tutengeneze Yesu tufikie pale. Shida moja ni kwamba tatizo dogo likija, lawama zinakuwa nyingi. Mungu mbona haunioni? Mungu mbona haunioni? Mungu mbona haunioni? Na ukweli ni kwamba kama macho yetu ya kiroho yangefunguliwa na Yesu atuoneshe mangapi ametuepusha nayo, haya madogo tunayopitia yangekuwa ni shuhuda. Yako mengi ambayo hatuyaoni, na niwaambie ukweli, tungeoneshwa ajali ambazo tumeepushwa nazo, magonjwa makubwa ambayo Mungu ametuepusha kwayo, kwa sababu haja display kwetu. Angetuonesha, tungeshinda kwenye nyumba za ibada na kukesha huko tukimshukuru. Lakini haya madogo ambayo ameturuhusu tuyaone yanachukua nafasi kubwa, na shetani huwa anayaingiza moyoni yatuzibe tusione yale Mungu aliyoandaa kwetu kwa ajili ya siku za usoni. Lakini Mungu ameandaa mema.
Kinachofanya tusiyaone au tusiyafikie ni kwa sababu tumejaza mambo mengi kwenye mioyo yetu, tuna uchungu. Kwa hiyo hakuna nafasi ya kuona wema wa Mungu. Huyu ni mwana wa seremala. Huyu ni seremala. Hatupi mbao, maana hamna mbao mbaya kwake. Hamna mti ambao hauna kazi kwake. Hakuna kipisi cha mbao ambacho hakina kazi kwake.
Amina.
Wengine wakiwa wanakiona hakina kazi, anaona ni thamani inayofaa kukaa ndani. Mungu anakutengeneza. Huenda na wewe ni fanicha ambayo inaweza kukaa Ikulu. Huenda anakutengeneza kuwa kitu ambacho watu wakikiona watakitamani. Na by the way, kila ambaye ameumbwa kuna zawadi Mungu ameiweka ndani yake, haifanani na mwingine.
Amina.
Sasa usiugulie maumivu ya kile unachokipitia hadi ikakupa upofu wa kufikia kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Anaweza, atafanya. Muamini. Badala ya kuanza kushindana na wengine na kwenda kuwashtaki kwa Mungu, tazama fulani amefanikiwa, mwambie Baba, niko kwenye karakana yako, nifikishe pale ulipokusudia, nimekuamini. Natamani liwe ni ombi letu. Natamani Bwana atusaidie kutufunulia macho yetu ya kiroho, tuone yale aliyotuandalia, na tusi anayetujengea hofu ya yale matatizo madogo tunayokutana nayo. Bwana akubariki sana uliyepata nafasi ya kusikia ujumbe huu. Mungu atubariki, na tunapoingia kwenye maombi tuingie kwa ujasiri, tukijua mchungaji wetu mwana wa seremala, seremala kamili, anajua anapotupeleka. Bwana atubariki sana. Bwana awabariki sana. Karibuni kwa maombi.